Shukuru sana Dr. Tulia ambaye ndo mbunge wa Mbeya mjini kwa kuweza kununua miche hii 2000 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 6. Tunashukuru na sisi leo tumeikabidhi rasmi na wakulima wataanza kazi rasmi leo kuanza kupanda na siku za mbeleni pia, lakini bado tumesikia kwamba miche hii ni michache, haitatosheleza kwa sababu lengo ni kupanda mlima mzima wa Kawetire. Kwa miche ni michache na sisi tumelipokea hilo, tunalipeleka mezani kwake tuweze kuona atazungumza nini. Naamini ataongea neno moja na sisi tutapona, tutaweza kupata miche hiyo kwa kupitia yeye na taasisi yake. Kwa sisi kama Tulia Trust tunawashukuru sana wakulima wote ambao mmejitokeza hapa na viongozi wetu wa mnaohusika na kilimo, tunawashukuru sana. Tumepata jambo, tumejifunza. Kiukweli na sisi tutaenda kulifanyia kazi huko tunakoenda maeneo mengine. Lakini pia bado tuko bega kwa bega na nyie watu wa Itezi Mashariki, na tuwatakie tu heri katika upandaji na ukuzaji wa miche hii. Mungu awasaidie waweze kukua vizuri na muweze kunufaika kupitia miche hii pia.
Na mimi kama mwenyekiti wa mtaa naahidi kwamba nitashirikiana na wakulima wote watakaojaliwa kupanda hii miti. Isiishie leo. Tutakaa ofisini, tutengeneze kikundi na utaratibu. Tutashirikiana na machifu, wale wote wenye mifugo. Nadhani wote ni wakulima hapa, tuna miti na tuna mifugo. Tutatengeneza utaratibu, mifugo ikusaidie wewe na miti iwasaidie wale wenye miti. Tutafanya huo utaratibu, niwaondoe shaka wakulima. Tutafanya hivyo kwa kushirikiana, nadhani tutaweza. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Tulia, meneja hapa, naomba utufikishie salamu. Mwambie wana Itezi Mashariki, ukiachana na hili mambo mengi sana anatufanyia, ila situchoke kwa sababu watu wana hali ile ya kupanda miti na miche inaonekana ni michache. Basi tutaendelea kumuomba ili mwisho wa siku mlima wote uweze kushamiri miti ya mparachichi.
Parachichi ni muhimu. Sisi kule kwetu tunaita dhahabu ya kijani. Dhahabu ya kijani. Kwa hiyo namshukuru mbunge wetu aliyejitolea kutupa hizi miche. Ni wachache sana wanaoweza kufanya hivi. Kama alivyoeleza mtaalamu hapa mwanzo, anasema mtu akiwa na njaa usimpe chakula au fedha, mpe mbegu. Maana ukimtegemea mtu akuletee hela kesho asipokuwepo, lakini akikupa maarifa basi amepanda na amepanda na kwa wajukuu zako. Kwa hiyo tunashukuru sana mbunge wetu kwa kufanya.
Mheshimiwa wetu Tulia Ackson ameenda na ule msemo unaosema ukitaka kumsaidia mtu akikwambia nina njaa, bora umpe mbegu kuliko ukimpa unga. Akisema anataka kitoweo, bora umpe nyavu akavue samaki kuliko ukimpa samaki, atakula kesho atarudi tena. Kwa hiyo mimi namshukuru alivyoanzisha hii program, niliona amefanya kitu cha maana sana. Kwa hiyo wakulima wanapewa miche bure kwa misingi kwamba ameinunua, anawapa bure kuwamotisha ili mpate faida ya kupata matunda ya maparachichi ambayo tunajua maparachichi sasa hivi yana faida kubwa sana. Kwa hiyo bado tutaongeza kipato. Wakati huo huo tutauondolea mlima wetu bugdha ya mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhifadhi mlima kutokana na mmomonyoko wa udongo kwa kupanda miparachichi.
Ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali, tapata hata nusu lita,
Hata lita moja.
Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.